Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemwagiza kamanda wa polisi kanda maalum kuwakamata askari kadhaa wanaodaiwa kushiriki matukio ya ukiukwaji wa maadili kwa kuwakamata watuhumiwa wa dawa za kulevya na kuwaachia, ikiwa ni pamoja na kushiriki kuchukua fedha zaidi ya dola 50,000 kwa mtuhumiwa eneo la Chuo Kikuu Dar es Salaam. Hamis Suleiman anaripoti.
Makonda ametoa agizo hilo wakati akikabidhiwa pikipiki 10 kwa ajili ya kuongoza misafara ya viongozi kutoka kampuni ya Kichina ya Togba ya jijini Dar es Salaam. Amesema jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi kwa weledi na uzalendo, lakini askari wachache wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya rushwa kuwalinda watuhumiwa, ikiwa ni pamoja na kuwabambikizia kesi wananchi wasiokuwa na hatia.
Kuelekeza kaimu kanda maalum ifikapo saa 10 nipate taarifa wote wakiwa wametiwa ndani ya askari hawa, kuanzia wale waliofanya Kinondoni, wanaofanya airport na sehemu zingine zote, na washtakiwe kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi. Na kama vile haitoshi, kwenye mkoa huu bahati nzuri majina ninayo. Sitaki kuwa na polisi wanaovunja sheria. Nataka polisi waadilifu, waaminifu, wanaofanya kazi. Wakati rais wetu anapambana na sisi tunahangaika kulijenga jeshi la polisi, tunahitaji nidhamu. Tumechoka kuona wananchi wanabambikiziwa kesi, na ndio maana na mpango wa kufunga kamera mpaka kwenye vituo vya polisi ili kubaini baadhi ya polisi wanaotumia fursa yao ya kisheria kuwakandamiza wananchi. Wengine wakienda pale Koko wanawakamata tu watu wamekaa wamepumzika, wanambambikizia kesi, unafanya mapenzi kwenye gari, wakati ameenda kwenye upepo mzuri wa Koko ambao ni sehemu ya kujinufaisha katika mkoa wetu. Hilo nalo nalifanyia kazi. Kwa hiyo ninawashukuru ndugu zetu kwa kuniunga mkono, lakini nataka nitume salamu kwa jeshi la polisi. Hakuna mtu atakayeendelea kutumia magwanda na sheria ya kuwa polisi kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam.
It's planned to come to Tanzania, making manufacturing about the whole motorcycle assembly, yeah, in the future. So we send this 10 bike go to donate it to the police. So we hope that police to testing the bike and everything is good. We will bring more and more and come here to provide the job opportunity.
Katika hatua nyingine, Makonda amekabidhi magongo kwa walemavu wa miguu 17 ambao walifanyiwa vipimo katika zoezi lililofanyika hivi karibuni la upimaji na kubainika kuwa hawawezi kupatiwa miguu bandia kutokana na ulemavu wao, ambapo pia baadhi ya walemavu hao walikuwa na haya ya kusema.
Nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa kwa moyo wa upendo alionayo juu yetu sisi walemavu, kwa sababu ameweza kutukutanisha pamoja tukajiona kwamba na sisi ni watu katika watu. Tunasema asante na Mungu azidi kumbariki.
Toa shukrani zangu za dhati kwa serikali inavyotujali walemavu. Napenda itusaidie zaidi ya hii magongo, itusaidie walemavu kwa tabu tunayopata. Hatuna kazi yoyote, tunategemea kuombaomba. Naomba serikali itusaidie.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante.